Bwana wangu,
Nipe na roho
nipe na Roho wako
awe ndani yangu,
awe ndani yangu.
Sina mwingine.
Inua mikono yako mbele za Bwana. Inua tu mikono yako mbele za Bwana. Mwambie Bwana asante kwa jioni ya leo. Mwambie Bwana asante kwa zamu hii tena ya jioni. Sijakusikia, sijakusikia. Fungua kinywa chako mbele za Bwana, mwambie Bwana asante. Roho Mtakatifu, tunakushukuru tena kwa zamu hii ya jioni. Ninakushukuru Bwana kwa zamu yangu ya kwanza kusimama kwenye madhabahu. Ninakushukuru Roho Mtakatifu. Sijakusikia, sijakusikia. Mwambie Bwana asante. Mwadhimishe tu Bwana, mwadhimishe tu Bwana.
Na neema yako na utukufu wako Bwana.
Amekupa neema wewe jioni hii. Amekupa neema wewe jioni hii. Mwadhimishe Bwana, mwadhimishe Bwana.
Tarabashatarabaseke mioyo yetu haina mwingine, ni wewe peke yako tumekutamani jioni ya leo.
Rebobo shakataya mandaraba shakataya.
Nafsi zetu hazina mwingine, ni wewe tu tunakutaka na nguvu zako.
Rebobobo shakataya mandaraba shekete. Ramamande rebe shakataya mandarabasha.
Miili yetu haina mwingine, ni wewe tu tumekutaka na nguvu zako, ni wewe tu tumekutaka, tumekujia, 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 tumekujia.
Rekemende rebo koria bashataraba kende rebosha. Rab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 a. Rakamande rebeke shataramakanda. Rabobobo shakataya mande rebo koria.
Tunasogeza mioyo yetu, tunasogeza mioyo yetu kwako, tumesogeza mioyo yetu na nafsi zetu kwako.
Ramamande reke sheketaya manda. Ramamande reke sheketa. Rando koria bashakataya manda.
Utushibishe na neno lako, utushibishe na neno lako, utushibishe na neno lako vile unavyotamani jioni ya leo, sawasawa na ratiba za kimbingu.
Rababababa sakataya mande. Ramomonda rabashakataya mando. Rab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 a shakata. Rebebebebebebebebe. Shando rabakataya manda rabashakataya.
Rita yeketa ramashekendarabo, neema yako inatosha Bwana, utujaze na kusudi lako jioni ya leo.
Asante Bwana kwa neema yako. Asante Yesu kwa upendo wako. Asante Bwana kwa neema hii ya ajabu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Pigie Bwana Yesu makofi. Kama unapiga kwa ajili ya Yesu, piga tena makofi mazuri kwa Yesu. Ongeza tena makofi na vigeregere kwa ajili ya Bwana. Haleluya, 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 haleluya. Amen, amen. Chukua nafasi yako, tuwe na dakika za kusemezana mbele za Bwana. Naam. Kwa ikimpendeza Bwana nitakuwa pamoja na wewe kwa hizi siku ambazo ziko mbele yetu mpaka kufika hiyo tarehe 10 Ijumaa ijayo. Na somo ambalo Bwana ametupa kutembea nalo linasema nguvu iliyomo katika kuomba pasipo kukoma. Nguvu iliyomo katika kuomba pasipo kukoma. Nguvu iliyomo katika kuomba pasipo kukoma. Tunabebwa na Injili ile ya Luka ile sura ya 11 mstari ule wa 8. Nguvu iliyomo katika kuomba pasipo kukoma. Tunabebwa na Injili ile ya Luka ile sura ya 11 mstari ule wa 8. Na unasema, nawaambia ya kwamba ijapokuwa haondoki ampe kwa kuwa ni rafiki yake, lakini kwa vile asivyoacha kumwomba ataondoka na kumpa kadri ya haja yake. Bwana Yesu asifiwe. Niliambiwa pia kuna ratiba ya Morning Glory, kwa natamani Bwana akitupa neema, kuna ajenda ambazo nitakuwa nazisukuma kule kwenye Morning Glory pamoja na kuomba, na jioni pia tukikutana tunaendelea na somo hili. Ningetamani usikose, na zaidi sana umkaribishe rafiki yako, ndugu na jirani. Bwana Yesu asifiwe. Yes, viti bado havijaenea, natamani tuenee kuanzia kesho. Somo letu hilo nililokusomea na kukupa ndilo Bwana ametupa, ambao tutatembea nalo kwa hivyo vipindi, linalosema nguvu iliyomo katika kuomba pasipo kukoma. Na tunabebwa na kitabu hicho cha Injili ya Luka 11:8 ambayo inasema, nawaambia ya kwamba ijapokuwa haondoki ampe kwa kuwa ni rafiki yake, lakini kwa vile asivyoacha kumwomba ataondoka na kumpa kadri ya haja yake. Haya maneno uzuri aliyasema Yesu mwenyewe. Angeyasema mtume au nabii fulani, kuna namna unaanza kuwaza alikuwa katika engo gani wakati anapewa ujumbe huu na Yesu. Na kuna muda unaweza ukapitia nyaraka za Paulo, unaona kuna sehemu Paulo huwa anajitoa kwamba hapa nasema kama mimi kabisa, sio yeye aliyenipa, hapa ninasema kama mimi. Hasa hii tunayoisoma ni Yesu mwenyewe anaisema. Anasema nawaambia ya kwamba ijapokuwa haondoki ampe kwa kuwa ni rafiki yake, lakini kwa vile asivyoacha kumwomba ataondoka na kumpatia kadri ya haja yake. Kuna vitu viwili kwenye huo mstari ambavyo natamani uvibebe na ambavyo vitatusaidia kule mbele tunakokwenda, na ninatamani kabisa upate dira ya kule tunakoelekea, ikiwa ni mwanzo kabisa wa huu mwaka, ili uweke msingi ambao ni mzuri mwanzo wa huu mwaka. Haleluya. Haleluya. Yes, ndani ya huu mwaka kitu kipya kizaliwe kwenye maisha yako. Vitu vipya vizaliwe kwenye maisha yako ambavyo umekuwa yawezekana ukivitamani, yawezekana umekuwa ukiviomba, lakini unaona mbona havitokei. Unamngoja Bwana na Bwana naye anakungoja wewe. Ehe, ndo kasheshe inapokujaga hapo. Kwa hiyo unamngoja Bwana na Bwana naye anakungoja wewe. Kwa hiyo mmekuwa mkingojeana, yeye anakusubiria na wewe umekuwa ukimsubiria. Kumbe tu kuna vitu ambavyo unatakiwa uvifanye. Kwa hiyo ningetamani ndani ya mwaka huu uamue kabisa kwamba nahitaji vitu vizaliwe ndani ya huu mwaka. Nahitaji vitu vizaliwe. Inawezekana umekuwa ukiandika kila mwaka yale mahitaji, zile prayer point ambazo waga tunaandika, unakuta mwaka unaisha havijatokea. Ukiwa na ile checklist ya kwako unavyotiki pale, inawezekana ukatiki moja kati ya vitu 24. Kwa nini havitokei? Kwa nini? Na hili jambo limeleta frustration, limeleta watu wana stress na watu wanaanza kuyumba kwenye imani kwa sababu wanaona Mungu wao ni kama hafanyi. Na ukweli kabisa, hata hapa kuna watu ambao mkiwa katikati ya makundi ya watu, unaposikia mtu anavyoshuhudia vitu ambavyo Mungu amemtendea kwa upande wake na madhabahu yake, alafu unajicheki upande wako unaona mbona kama mimi sina hata cha kusema. Na muda mwingine unasema tu kwa kujikaza ili isionekane kwamba unaenda kanisani bure, lakini kiukweli ukijicheki hakuna vitu ambavyo vimefanyika. Shida iko kwa Mungu au shida iko kwako? Shida iko kwako, shida haiko kwa Mungu. Wewe haujakaa kwenye nafasi ya kusababisha mambo yatokee. Yeye anasema yote yawezekana kwake yeye aaminie. Kwake yeye hakuna shida. Shida iko kwako. Ningetamani ndani ya huu mwaka kiumbike kitu kipya, ukae kwenye nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako ni mwaka wa kuzaa. Ni mwaka wa kuzaa. Yes, mwambie jirani yako ni mwaka wa kuzaa. Sasa kama ni mwaka wa kuzaa, usiogope labor pain, usiogope maumivu ya leba. Unaweza ukafurahi tu kusikia sauti ya mtoto aliyezaliwa ukafurahi. Nakumbuka kipindi hicho sisi wakati tukiwa wadogo, walipozaliwa wadogo zetu, yani ukisikia ile sauti ya mtoto ng'aa ng'aa ng'aa, tulikuwa tunakimbia, unaingia kwanza ndani unachungulia, unasikia ng'aa, unatoka nje unazunguka nyumba raundi kama 10, kwa sababu kuna kilio cha mtoto aliyezaliwa huko ndani. Ile furaha inakuwa ni kubwa, lakini pia wazazi furaha yao inakuwa ni kubwa. Mama anasahau kabisa ile maumivu aliyopitia ya reba kwa sababu ya mtoto aliyezaliwa. Kama kulikuwa na vitu wameweka akiba havijawahi kuliwa muda wote, akizaliwa mtoto huwa vinatolewa. Hata kama ni jogoo mzuri huwa anatolewa achinjwe, kwa sababu kuna kitu kimezaliwa. Sasa na wewe kama nataka hiyo furaha, usiogope maumivu ya reba. Kwa hiyo kuleta kitu kipya kwenye maisha, kuleta kitu kipya kwenye mazingira, kuleta kitu kipya kwenye uzao, kuleta kitu kipya kwenye ndoa yako, there is a pain, kuna maumivu. Do not be afraid for that pain. Usiogope hayo maumivu, lazima uyapitie ili kitu kizaliwe. Usiogope aibu, maana palipo na aibu ndipo panapozaliwa heshima.
Watu wengi tunapenda tuheshimike, lakini hatupendi kudharauliwa. Heshima haiji mpaka umeikabili aibu. Nipungie mkono wako. Heshima haiji mpaka umeikabili aibu. Ukiikabili ukaishinda, ndipo heshima inapokuja. Hasa ukikaa pale unataka eti uheshimike, kwa kipi ambacho umekifanya? Daudi aliheshimika kwa sababu alikubali kufedheheshwa kwamba wewe utawezaje kumkabili Mfilisti mkubwa namna hii? Akasema mimi nitaweza. Goliath anamtukana, wewe kadogo, sijui mwekundu na kurarua hapa na hapa. Hiyo yote ni aibu, lakini alikubali kuikabili, ndipo heshima yake ilipoonekana. Watu wengi mnaogopa kuanza kwa sababu mnajua utasemwa sana, watanisema sana. Nikianzisha genge la biashara nisipo materialize, isipokuwa watu watanisema sana. Nikianza shule kabisa na umri huu eti nianze masters, nianze PhD, watu watanicheka sana kabisa kabisa. Yaani kuna vitu naogopa. Usipoikabili hiyo aibu, heshima haitakuja. Kwa hiyo kila kitu chenye utukufu kina gharama yake. Bwana Yesu asifiwe. Hasa ni mwaka wa kusukuma. Yaani kama mnavyoonaga kina mama anaambia sukuma, sukuma, kazana, anakuja, anakuja, kichwa kimeanza kutoka, mama anajikaza kwa sababu anajua kuna kitu kinazaliwa. Wakina mama mnanielewa vizuri, hebu nimpungie mkono. Mpaka kajasho kembamba kana kutoka, nguvu zote zinaisha, alafu kinazaliwa kitu pa. Azana, kumbe kuzaa ni kazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kitu ambacho nataka ukibebe ni kwamba lazima usukume. Usiwe legelege, usiwe mwepesi kuachia mambo. Mbona waga unaacha? Wewe una shida gani? Mbona waga unaacha? Mbona ukitishiwa tu kidogo unaacha? Yaani watu ni legelege sana, na Mungu hapendi watu wa namna hiyo. Yaani kwenye hudumu ukisema kitu kidogo umeshaacha. Yaani kwenye ndoa tu umetishiwa kidogo, si kamchepuko kameonekana, sijui umefuma message kwenye simu, ushaanza kufunga mabegi. Unaenda wapi? Inawezekana unategemea watakuja kukubembeleza kurudisha. Muda mwingine huwa hawaji kubembeleza kurudisha, ndio inakuwa imeenda hivyo. Sasa lazima lipatikane li mtu, lazima apatikane mwanamke, lazima apatikane mwanaume kwamba hapa haondoki mtu, hapa nipo, nitakuwepo na nitazidi kuwepo. Lazima safari iendelee, lazima kitu kizaliwe. Yaani anakuja tu mtu kwenye frame yako ya biashara, unakuta kuna kakifurushi tu kamefungwa hapo. Tayari uoga mwingi umeshamwingia mtu, anaanza na kuwaza kufunga biashara. Nadhani tu hapa nihame, nadhani tu hapa niondoke, hapa hapata nifaa. Waambie zamu hii mtaondoka nyie, mimi bado nipo sana. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo, Mungu anapenda mtu ambaye ndani yake ana uhodari. Alimwambia Joshua mara kadhaa, Joshua ile first chapter, anamwambia uwe hodari na moyo mkuu. Anarudia tena, uwe hodari na moyo mkuu. Kuanzia mstari kama wa 5 mpaka wa 9, Mungu anarudia sentensi ile ile. Ni kwamba tu brother pale hatuoni majibu ya Joshua, lakini Biblia ingeandika majibizano ya pande zote mbili, tungemwona na Joshua alivyokuwa anajibu. Inaonekana bado alikuwa hajakubali. Mungu anamwambia tena, uwe hodari, wewe ndio utawapeleka watu hawa. Jamaa anakataa. Ni mimi niliyekuamuru uwe na moyo mkuu tu, niamini mimi. Hasa ukienda mstari wa 9 ni kama Mungu anakuwa mkali kwamba nataka niongee mara ngapi. Akasema, je, si mimi niliyekuamuru? Bwana Yesu asifiwe. Kwa pamoja na maombi, pamoja na kufunga, kuna kitu lazima uwe nacho kabisa physically, kwamba yani mimi ni jitu fulani ambaye lazima nisababishe matokeo. Hata kama wengine wameshindwa, mimi lazima nisababishe matokeo, kwa sababu ninaye Mungu. Kwanza nina mtaji wa maombi, nina kila kitu ambacho nimepewa, lazima matokeo yaonekane. Hata kazini kwako lazima uwe na moyo mkuu. Mungu anapenda majitu ya hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Hapa sasa kwenye mstari ambao nimekusomea, anasema japokuwa hampi, nawaambia ya kwamba ijapokuwa haondoki ampe kwa kuwa ni rafiki yake, lakini vile asivyoacha kumwomba, Ataondoka na kumpa kadri ya haja yake. Hasa ukianzia mistari hapo mwanzoni, kuna kitu ambacho nakiona. Alikuwa anatolea mfano baada ya wanafunzi wake kumwambia awafundishe kusali, maana wameona wenzao kule kwa Yohana Mbatizaji wamefundishwa jinsi ya kusali, mbona yeye hajawafundisha? Okay, kuna sala ya Bwana inakuja pale ambayo tumekuwa tukiitumia, si ndio? Na inaleta matokeo. Hiyo ni first step, ni kitu kimojawapo cha muhimu kabisa. Baada ya hapo unaanza kuona Yesu anawafundisha kitu kingine cha ziada, kitu kingine cha ziada. Alafu akawatolea mfano kwamba kulikuwa na marafiki wawili, two friends, ambao ni marafiki kabisa. Si una rafiki dada, si ndio? Yani una swaiba wako, una shosti wako, si ndio mama? Kabisa, yani ambaye hata ukimpigia simu sasa hivi, yani shida yako ni shida yake, si ndio? Usiku wa manane, yani uko free kabisa na yeye. Walikuwepo marafiki wawili. Sasa huyu rafiki mmoja akajiriwa na rafiki yake mwingine usiku. Kwa huo mnyororo ukawa na marafiki watatu. Walikuwa marafiki wawili, alafu huyu rafiki mmoja akaajiriwa na rafiki yake usiku. Wakati wa usiku alipojiliwa na rafiki yake, akagundua kwamba pale ndani hana kitu chochote cha kutenga kuweka mezani kumpa rafiki yake aliyefika ule usiku wa manane. Na inaonekana inawezekana walikuwa mji mmoja au mtaa mmoja. Akaona sio mbaya kama mimi sina, lakini rafiki yangu anacho kitu. Akatoka kwake akaenda kwa rafiki yake, akamgongea. Alipomgongea, kuna maneno ambayo yule rafiki yake alimjibu yule ndugu. Bwana Yesu asifiwe. Alimjibu yule ndugu. Tena ukiangalia ni majibu ya kuudhi kabisa. Ukiyasoma mstari wa 7 hapo wa kabla ya wa 8 na wa 6, ni majibu ya kuudhi kabisa. Lakini yule jamaa aliendelea kugonga, aliendelea kubisha, aliendelea kuhitaji anachokihitaji. Sasa tusome hapa, tukianza na mstari wa 5, Luka 11, tuanze na mstari wa 5. Akawaambia, ni nani kwenu aliye na rafiki akamwendea usiku wa manane? Unaona mpaka hapo kwanza ni usiku wa manane. Alafu anasema na kumwambia, rafiki yangu, nikopeshe mikate mitatu. Unajua neno maana ya kukopesha, si ndio? Kukopesha maana yake si utarudisha. Yes, sio unipe jumla jumla. Jamaa ameenda kwa nia nzuri kabisa, nikopeshe. Nikopeshe mikate mitatu kwa sababu rafiki yangu amefika kwangu atoka safarini. Maana yake njaa ya safari ni njaa kweli kweli. Angalau angekuwa tu hapo ngambia tutakula kesho asubuhi. Jamaa ametoka safarini, lazima ale. Anasema nami sina kitu cha kuweka mbele yake. Nami sina kitu. Hebu sema nami sina kitu. Ehe. Ishu ya kwanza tunaiona, alimwendea usiku wa manane. Ishu ya pili, huyu jamaa hana kitu cha kuweka mbele yake. Nikwambie kitu, Mungu huwa hafanyi mahali wewe ulipo na plani B. Mungu huwa hafanyi mahali ambapo wewe una plani B. Maana yake hicho kiko chini ya uwezo wako. Si unanielewa? Hebu nipungie mkono watu wa Mungu wa Buhongwa. Naam. Ndio maana mtu anakwambia akili yangu ilipoishia ndipo Mungu alipoanzia. Lakini kiukweli ni kwamba akili yako ilikuwa inafanya kazi kwa sababu ulikuwa na alternatives. Ulikuwa na mibadala. Hasa kadri mibadala inavyokufa ndivyo stress ya wengi inavyoongezeka. Na hapo ndipo tutapima imani ya mtu. Leo hapo unajifanya una imani, lakini kwa sababu una mibadala kabisa. Mimi nakwambia hapo unaweza kuona najaribu sio jaribu mpaka limekuweka njia panda. Yaani ukifika njia panda ukashindwa kuelewa naenda kushoto naenda kulia, hapo ndo kwenye jaribu ambapo ukichagua kushoto alafu kule mbele ukagundua siko kwenyewe, ndio umeshapotea kwenyewe.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani kama una mbadala wa jambo fulani, hilo maana yake unaweza ukalichakata kwa akili zako, na mahali pengine usimuone kama Mungu akifanya, ila pale unapobaki hauna mbadala, yani sina hapa mbadala, hapo ndo ambapo utaiona imani ya mtu. Kwa huyu jamaa, jambo la kwanza ilikuwa ni usiku wa manane. Maana yake kama ni maduka yamefungwa. Ila hapa Buhongwa nimepita jana saa 8 nikakuta watu bado wapo hapa. Sasa hao wanataka kutuharibia somo. Bwana Yesu asifiwe. Ba mchungaji, hawa vijana wako wa Buhongwa wanataka kuniharibia somo. Lakini unielewe, maana yake saa 8 za usiku, usiku wa manane, hakuna duka ambalo lipo utakwenda kununua chakula umwekee mgeni wako mezani. Umeona mpaka hapo? Alafu kiangalia kule ndani jikoni hakuna kitu chochote ambacho unaweza kumwekea mgeni. Kwa jamaa kila kichekecha kichwa haoni mbadala. Akafunga safari kwenda kwa rafiki yake. Kwa ndio mbadala ulioonekana. Alafu amekwenda kwa rafiki yake, ule mbadala aliyouona na wenyewe unagonga mwamba, unagonga ukuta. Kwa alivyofika pale akamweleza, nimekujilia kuna mgeni usiku wa manane, sina kitu. Lile neno ndo nalipenda, sina kitu cha kumwekea mbele yake. Kwa majibu aliyopewa, angekuwa na kitu angeondoka. Kilichomfanya a keep consistency ya kuomba ni kwa sababu hata nikiondoka kurudi nyumbani bado sina cha kwenda kumpa. Nikikaa hapa pia sina cha kupoteza, ila hapa angalau kuna dalili fununu za kupata kitu. Unakumbuka habari za wakoma eh? Wakasema tukikaa hapa twafwa vile vile, tukienda kule mjini twafwa vile vile, tuchague tufie huku au tukafie mjini. Twendeni tukafie mjini. Walivyoanza kwenda mjini ndipo Mungu akageuza vishindo vyao vikasikika kama jeshi kubwa, wale jamaa wa Shami wakakimbia. Sio, unanielewa? Utakapofika hiyo point, utakapokuja kuamua kwamba nikikaa hapa nafa vile vile, nikiondoka nafa vile vile, Mungu ingilia katikati, ndipo utakapoona Mungu akifanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ehe, anasema hivi ule mstari wa 6, kwa sababu rafiki yangu amefika kwangu atoka safarini, nami sina kitu cha kuweka mbele yake. Mstari wa 7, na yule wa ndani akamjibu. Kitendo cha kujibu maana yake umesikia. Wamama mko hapa, naambiaga watoto akija mtu mwambie sipo. Alafu dogo anasema mama alisema akija mtu nimwambie hayupo. Mama amelala lakini alisema akija mtu nimwambie hayupo. Kwa kitendo cha kujibu tu maana yake umesikia. Na kama umesinzia usingesikia. Ukiona mtu anasema hebu niache bwana mimi nimesinzia, huyo hajasinzia, huyo amelala. Aliyesinzia huwa hasikii. Ila aliye kwenye position ya kulala anaweza akasikia. Kwa huyu jamaa kitendo tu cha kujibu tayari kumbe message imefika. Message imefika. Anasema hivi, yule wa ndani na yule wa ndani akamjibu akisema, usinitabishe, mlango umekwisha fungwa, nami nimelala kitandani, mimi na watoto wangu, siwezi kuondoka nikupe. Alianza na hiyo kauli kwamba usinitabishe. Mpaka unajiuliza, ni rafiki yangu kabisa anayekufahamu. Jamaa anasema yes, usinitabishe. Kwa hiyo watu hawapendi kutabishwa. Lakini huu ni mfano ambao Yesu anatupa mwenyewe. Maana yake pia kuna pointi ambayo Mungu hapendi kutabishwa, hapendi kusumbuliwa. Kuna point. Kama ni Yesu alituambia, ambaye ametoka kabisa kwa Baba, ambaye ametoka kabisa pale enzini, ambaye amekuwa akiona watu akileta prayer request, kwa anajua siri za pale jinsi zilivyo.
Anasema kabisa kwa mfano huu, huyu jamaa anasema usinitabishe. Alafu anasema mlango umekwisha fungwa, nasi tumelala kitandani, mimi na watoto wangu, siwezi kuondoka nikupe. Jamani, hili jibu ni kali. Siwezi kuondoka nikupe. Yaani bora angesema mimi mwenyewe shoga yangu, yaani huko si huko nje dirishani kama kule, mimi mwenyewe shoga yangu, yaani ningekupa, lakini na mimi nimemaliza hii jioni, yaani sina kabisa na mimi cha kukupa. Angalau tungeanza kumuelewa elewa. Shida yake huyu jamaa, mikate imo, ni swala la kuondoka nimpe, ndipo penye shida. Ameshafunga mlango na watoto wake wamelala. Tena anavyoelezea ili kukatisha tamaa, sio kwamba tumelala sebuleni kwenye masofa, kwamba tulikuwa tunaangalia tamthilia ghafla usingizi ukatupitia, kwamba ni kitendo cha kunyanyuka hapo na kwenda kuchukua kwenye kabati na kuletea. Tumelala kitandani mimi na watoto wangu. Yaani yote anakuathiri kisaikolojia ili uelewe kwamba ni mchakato mgumu sana wa kuanza kutupa blanketi, nianze tena kuvaa, nianze kwenda sebuleni, nije nikuletee. Huu ni utabishaji mkubwa. Usinitabishe. Wangapi ambao mkipewa jibu la namna hiyo huwa mnasusa na kuondoka? Wangapi? Asante sana, asante sana. Dada pale amepunga. Wangapi ambao huwa mkipewa jibu la namna hiyo huwa mnasusa na kuondoka na kuanza kulani na kutamka maneno magumu? Wangapi? Tusikie tu kwa mfano tu mdogo, hata kwenye maisha tu ya ndoa. Yaani umemwomba baba mara ya kwanza, mara ya pili, limzee halieleweki, ambia bwana yeye, hebu niache kwanza bwana yeye. Alafu naliangalia kabisa, lakini mbona lina hela hili? Nimeliangalia kabisa jana kwenye suruali yake, kwenye wallet yake lina hela, baba fulani, kitu fulani. Hebu achana wewe. Mara ngapi unasusa na kuondoka? Au mama anakukazia kabisa, sitaki kabisa, nisisikie kabisa hiyo kitu, hapana. Lakini ni mara ngapi unarudia tena kuomba jambo hilo hilo? Ni mara ngapi unarudia tena kutaka jambo hilo, kwamba hebu tufanye hivi, hebu tununue hiki, hebu tutoe hiki, hebu tufanye hivi. Ni mara ngapi huwa unarudia tena? Lakini wengi wetu hapa, jibu tu la kwanza akisema usinitabishe, wengi ndio kwanza unakasirika. Mimi inawezekana sio rafiki yako, kuanzia leo tusijuane, nafuta na namba yako. Yaani kuanzia leo usinitumie message, na block na simu, na block na line yako. Yaani unaona makasiriko yanavyoanza. Lakini he is your friend, she is your friend, ni rafiki yako. Mstari wa 8 ndo anasema hivi sasa, nawaambia ya kwamba ijapokuwa aondoke ampe, kwa kuwa ni rafiki yake, lakini kwa vile asivyoacha kumwomba ataondoka na kumpa kadri ya haja yake. Kwa hiyo kuna vitu viwili, kuna urafiki na kuna kudumu katika kuomba hilo jambo. Ngazi ya urafiki inaweza ikafika mahali isikupe matokeo, ila kudumu kwako kuomba jambo hilo hilo, kuna siku kutakupa matokeo. Sijui mnanielewa watu wa Mungu. Kuna muda urafiki wako hautakupa matokeo, ila kudumu kuomba katika jambo hilo hilo kutakupa matokeo. Kuna siku tu, kuna siku kutakupa matokeo. Kuna siku, yani mama, kila mzee anapoondoka asubuhi, baba nikutakie kazi njema kabisa, lakini baba fulani ukumbuke na kale kajambo ketu, amina, Mungu akutangulie. Unaondoka, anaondoka mzee, huyu mama naye mbona nishamwambia kitu hamna tena, kesho tena, amina baba, Mungu akutangulie na kuombea sana ufanikiwe. Lakini baba fulani ukumbuke na kale kajambo ketu, unamwacha. Yani kidali mpo kinamnalia, kidali mpo kinamnalia, kinaendelea kuzaa huko ndani, kinazaa huko ndani, mwisho wa siku kitacheua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kuna wengine wanaweza kuambia, mbona nilipokuwa nimeokoka Nilikuwa naona kama najibiwa kirahisi. Ghafla nilivyoendelea kukua na kukulia wokovu, kama mambo yanakuwa magumu. Ndo hapo sasa ujifunze. Haiwezekani Mungu akakuacha tu kama mdogo. Eti mama, yani unanywaga tu uji kila wakati. Wewe mtoto gani? Mtu anataka kuzaa toto la namna hiyo? Yaani lenyewe ni uji tu, lina mwezi wa kwanza uji tu, mwezi wa pili, mwaka linakunywa uji tu. Mwili umeshakuwa mkubwa, uji haushiki tena. Lazima ubadilike sasa, uanze kupiga makande. Si ndio? Yani kwamba ili sasa ishike huko kwenye tumbo. Kwa hiyo hata kwenye maisha ya wokovu kuna sehemu lazima ukue, kuna sehemu lazima ukue.
Yes.
Kwa hapa Mungu anatuambia, Yesu anatuambia huo mstari wa 8, nawaambia ya kwamba ijapokuwa haondoki ampe kwa kuwa ni rafiki yake, lakini kwa vile asivyoacha kumwomba ataondoka na kumpa kadri ya haja ya moyo, haja yake. Anasema mstari wa 9, nami nawaambia ombeni nanyi mtapewa. Sasa unaona wengi tunafikaga tu hapa, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi, lakini kuna maneno yalitangulia hapa nyuma ambayo yanataka mtu ambaye anadumu katika jambo hilo hilo. Hapa anasema nami nawaambia ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa kuwa kila aombaye, huo ndio uhakika ambao tunao, ndio ujasiri ambao tunao, kwamba kila aombaye hupokea, na atafutaye huona, naye abishaye hufunguliwa. Maana ni yupi kwenu aliye baba ambaye mwanawe akamwomba mkate atampa jiwe, au samaki badala ya samaki atampa nyoka? Au akimwomba yai atampa nge? Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, Baba aliye mbinguni hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hao wamwombao? Bwana Yesu asifiwe. Natamani nikukumbushe, ndani ya mwaka huu ni mwaka wa kuomba. Ni mwaka wa kuatamia mambo. Acha kugusagusa, acha kuparaza paraza vitu. Ndio maana hauna matokeo mazuri, hauna matokeo halisi. Yaani umekuwa kama ni kuku mvivu ambaye hauatamii mayai yako yakafika mwisho wa kuanguliwa. Kama ni siku 21, wewe unafikaga 7 tu, umeshatoka kwenye mayai. Unasema haya ni kifua kinaniuma. Kukalia mayai muda wote kifua kinaniwasha. Umekuwa mvivu, mara umeshatoka nje unadonoa donoa vitu, ukirudi huku mayai yameshakuwa visa. Lakini kuna kuku wengine unakakuta kakuku paka hapa kameshababuka, hapa kamebabuka, kanakaa kakiatamia mayai. Day 1, day 2, day 10, mpaka siku ya 21, mpaka kaone vitu vikizaliwa. Maana yake kama ni kufunga kanafunga, kama ni kutokwenda kunywa chai hakaendi kunywa chai, kana mzigo na mayai. Hasa wewe mbona ogu naacha mayai natoka visa? Na wengine kuna vitu vinatokea kwenye maisha, unatengeneza mabomu wewe mwenyewe kwa sababu hauko serious na mambo yako. Yaani una mambo nusu nusu, umegonga hapa siku 3 haijafika mwisho, umeshaacha kuombea hilo jambo. Mwisho wa siku linazaliwa, yani linazaliwa kama kilema. Yaani kuna kitu kinakuja kwenye maisha yako kama kilema, hakiko complete, yani kiko half half. Kumbe ni wewe mwenyewe ulitengeneza. Kuna vimaombi wangu unafanya, alafu unavyoanza na hasira kabisa. Nataka nipige kabisa 21 kavu. Nataka nipige kabisa 21 niwe nafunga 12. Nataka nipige 7 kavu rafiki yangu. Nakwambia leo najikoki kabisa. Siku ya kwanza tumeshapinduka, hatukuoni tena ukifunga. Kwani unatengeneza vitu ambavyo sio halisi? Kwa kule wanajua fulani sasa yuko serious, yuko live kabisa na hili jambo. Alafu siku ya tatu tu umeshapotea. Kwa umeshatengeneza kitu ambalo baadaye linakufuata sasa kwamba aliyetutengeneza yuko wapi? Yaanza kujilia kwenye maisha yako. Mengine hata sio shetani anasababisha, ila wewe mwenyewe umesababisha. Umeenda umechokonoa vitu kule, hajaumbika kufikia mwisho, umekimbia, yanaanza kuja. Acha kuwa mvivu. Bwana Yesu asifiwe. Acha kuwa mvivu, uende mpaka mwisho, uende mpaka mwisho. Na imani za wengi ndio zinapata shida hapo. Wanafika mara kama vile Mungu hajibu. Mungu yupo, ila kila kitu kina ngazi yake. Ndio maana kuna vingine ukibisha tu pa vinafunguka. Vingine vinahitaji uende kwa mwendo mrefu. Unanielewa mtu wa Mungu? Uende kwa mwendo mrefu, wewe udumu katika kuliombea jambo hilo.
Kuna wakati kuna mtumishi mmoja nilikuwa namfuatilia, kuna vitu vikubwa Mungu anafanya kupitia yeye. Nikajiuliza inakuwaje? Inakuwaje? Inawezekana kumbe? Inawezekana. Nikaja nikamchimba kabisa, nikafuatilia. Nikamsikia anasema hilo jambo alilionaga kwa mtumishi mwingine wa Marekani, Kenneth Hagin, kwa wale ambao tunamfuatilia yule mzee. Hasa huyu jamaa yeye yuko South Africa. Alimfuatilia huyo mzee, passion ikaingia ndani yake, yani kutamani kutaka hicho kipawa alichokiona kule ikaingia ndani yake. Akawa anatamani sana na yeye pia Bwana afanye hayo kupitia mikono yake, kupitia kinywa chake, kupitia uwepo wake. Akakaa kuliombea jambo hilo zaidi ya miaka 5. Doctor, more than 5 years anaombea jambo hilo moja. Nikawa najiuliza, ndo angalau mwaka wa 5 akaja akaanza kuona angalau akisema akifanya hivi kuna manifestation inatokea, angalau kwa akaendelea tena baada ya hapo. 5 good years, miaka 5. Can you imagine? Maana yake mwaka wa kwanza tunaweza ukaacha kabisa. Mwaka mmoja una siku 365, 66. Yaani unaomba unaona kabisa kama kitu kiko plain, yani hakuna kitu kwa kweli. Hata tungesema hebu tuambie umehisi chochote kwenye haya maombi mwaka mzima? Mama umefunga mwaka mzima unaombea jambo hilo. Najua utakuwa na mambo mengine, lakini hii ndio umefocus, yani ndio umeipa kipaumbele, si ndio? Alafu mpaka unamaliza mwaka mke wako anajua kabisa baba yuko kwenye maombi mwaka mzima. Ya, mume wangu utakuja kufa, nishakwambia punguza ama mifungo yako. Alafu mama anakusikilizia, umemaliza, baba vipi huko ulikokuwa? Vipi? Yaani tupe ushuhuda. Kiukweli mzee hana chochote cha kusema, lakini ameshabluza siku 365. Wewe unakuja unafunga ni siku 365, alafu huna cha kusema? Kweli? Are you serious? Hivi Mungu kweli yupo? Sema kaacha. Eti yani umemaliza mwaka alafu huna cha kusema kabisa. Katika maombi haya Bwana amenisemesha, hakika Bwana ameniambia hivi na hivi. Ndio wengi tunapenda hivyo. Hasa tunabuluza mwaka mzima. Mbingu kama iko wazi, mbingu kama imefunga, hakuna kitu imesema kuhusiana na ajenda yako. Jamaa kaendelea mwaka wa pili, hakuna kitu. Maana yake unaweza kujua, wengine wanasemaga hii kitu Bwana haiko kwangu. Ya kabisa. Hii kitu haiko kwangu. Na ndio hapo tunafeli. Hii kitu haiko kwangu. Wengi hapa Mungu ametusemesha vitu, wengi hapa tumetamani vitu na sisi tungefanya. Hiyo passion imeingia kwetu. Tulipoanza kuvidai mbele za Bwana, tumeenda mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, tumekata tamaa kwa sababu tumeona hii hamna. Hawa wamezaliwa navyo, au na waona hawa waimbaji hawa wamezaliwa navyo. Hawa wahubiri hawa, hii miujiza inayotendeka, hawa wamezaliwa navyo. Wafuatilie uone. Kuna mahali walikuwa tayari kupata maumivu ya reba ili wapate matokeo. Walikuwa tayari kukabili aibu yao ili wapate heshima. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka mwaka wa 5 jamaa ndo angalau anaanza kuona pambazuko. Miaka 5 uzidishe mara ya 365. Huyu jamaa amekaa akidumu akiombea jambo moja. Na hapo ndipo utaona watu wanaitwa intercessors. Intercessors ni tofauti na prayer warriors. Intercessor ni mtu ambaye anapewa ujumbe au maelekezo ya kimbingu atamie mpaka lile jambo linapotokea. Tukiwakosa watu wa namna hiyo makanisani, tukiwakosa watu wa namna hiyo mahali hapa tulipo kwenye madhabahu, vitu vitakuwa havizaliwi. Miradi inaweza ikawa inaenda haifiki mwisho. Lakini mahali popote penye kitu cha Mungu, Mungu huwa anaachilia watu intercessors, wanapewa ujumbe wa kusimama mpaka imekuwa, yani mpaka hicho kitu kiwe. Lakini wapo ila wamekimbia, wapo hapa, wapo hapa ila wamekimbia. Kwa hiyo unaona kabisa kama mambo yanakuwa magumu. Yani inatakiwa jambo lio limeshaisha, litakiwa limeshafika hatua fulani, lakini wenye kusukuma huko ndani hilo jambo wameshakimbia, wameona kama haifanyi kazi.
Watu kama akina Simeoni, watu kama akina Ana binti Fanueli, ukisoma Luka 2:20 mpaka 40 pale. Wakati Mariamu anahangaika na ujauzito, kuna watu Mungu aliwaweka intercessors, wanaomba usiku na mchana. Na muda ule brother, walikuwa hawamjui Mariamu physically, hakukuwa na simu, ila tu amepewa ujumbe kwamba kuna kitu kinazaliwa. Simeoni, nimekwambia utahitajika kuomba juu ya jambo hili mpaka litakapozaliwa, na hautakufa mpaka utakapoona kitakachozaliwa. Jamaa akadumu kuomba katika jambo hilo. Unamwona Ana binti Fanueli, maandiko yanasema alikuwa akilala akishinda mle mle hekaluni. Yaani unaingia kanisani unakuta yuko kwenye kona, unakuja usiku yuko kwenye kona, anatoka anaenda tu washroom anarudi yuko kwenye kona. Unamwambia mama, unaombeaga nini? Kumbe kuna kitu kinahitajika kizaliwe. Mariamu anahangaika, na bila zile nguzo, bila yale maombi, Mariamu changamoto aliyokuwa nayo, angefika hata mahali angeaboti ile mimba, maana alikataliwa mpaka na Yusufu akamkataa, akakimbia akaenda nchi za milimani kule kwa Elizabeth, nchi za Yuda kule, akakaa kule. Baada hapo akarudi. Kitu ambacho kinamsaidia ni watu wamekaa mahali fulani, watu wamekaa mahali pasiri, wanasukuma, wanasukuma. Bwana muwezeshe mwanamke ambao umempa neema mbele zako, uliyemtwika jambo hili, uliyefanya mfalme apite huko ndani. Bwana mtegemeze. Hatujui yuko wapi, hatujui yuko porini, hatujui ananyeshewa na mvua, lakini madam amebeba mimba ya Mwokozi, muwezeshe asije akatoa mimba, muwezeshe asije akafa. Amekaa mahali, na hata hapa kuna watu Bwana amewaweka mahali, lakini wameacha kusukuma. Bwana amekuweka kwenye hiyo ndoa, anahitaji usukume, lakini umefika mahali umeacha. Kuna familia zimeharibika, zimevurugika. Mungu anatafuta mtu katikati ya hizo familia, na unaona kabisa wewe ni shahidi, ulipewa mzigo wa kuombea familia yenu kule nyumbani, leo umekimbia, umeacha, umeona kabisa mbona kitu chenyewe hata hakifunguki. Umefunga siku 4, umefunga mwezi, unaona mambo yatokei, unaacha, unaondoka. Maana yake lazima hivyo vitu vitaendelea kuharibika, kuharibika. Mungu anasema ijapokuwa haondoki ampe kwa sababu ni rafiki yake, ila kitakachomfanya aondoke na ampe ni kwa vile asivyoacha kuomba. Kwa hiyo na wewe usivyoacha kuomba ndivyo Mungu ambavyo atafanya kwa jambo lako. Usivyoacha kuomba, usiache kuomba juu ya jambo hilo, usiache kuomba juu ya jambo hilo, usiache kuomba, usiache kuomba, usiache kuomba, usiache kuomba juu ya jambo hilo, usiache kuomba. Kweli Mungu anashindwa kumbadilisha mtu? Kweli kabisa. Mungu kabisa huyu aliyembadilisha Sauli ndani ya sekunde tu, anashindaje kubadilisha hilo jamaa? Shida sio Mungu, shida ni wewe. Usiache kuomba, usiache kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kwenye Yohana 15:15. Dokta, ni saa 1 sasa, natakiwa tu wind up saa ngapi? Ndio muda wenyewe. Okay, niruhusu tusogee hapa kidogo halafu tuta wind up kwa siku ya leo. Yohana 15:15. Yohana 15:15. Anasema, siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake, lakini ninyi mmeitwa rafiki. Nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Siwaiti tena watumwa. Kwa hiyo sisi sio watumwa wa Yesu. Sawa. Sisi ni rafiki. Ila ukumbuke kabisa, huo urafiki wako na Yesu kuna muda hautakupa matokeo. Sawa? Si kule tumesoma kwamba hampi kwa sababu tu ni rafiki. Urafiki uligonga mwamba. Kilichompa matokeo ni jitihada zake kwenye kugonga. Yesu sawa kabisa. Hapa anatuita sisi ni marafiki. Yes. Best kabisa. Kuna baadhi ya sehemu unaweza ukapita au mkaa kwenye mjadala mkasema, unahangaika na unajitesa tu na wewe.
Mungu anasikiaga hata kabla tujaomba. Ni kweli kabisa. Si ndio amesema? Anasikiaga kabisa. Yaani umelala zako kwenye shuka hivi unasema, Mungu. Unatafakari tu, Mungu anasikiaga mpaka mawazo. Na ni kweli kabisa anasikiaga mpaka mawazo. Kwa sababu yale majamaa alivyomwendea, walivyotaka wakimtafutia kesi ili wamkamate, Yesu alikuwa anajua mawazo yao hata kabla hawajasema. Anawaambia kabisa, mbona mnawaza uovu? Kwa hiyo Yesu anaweza akajua kabisa kitu ambacho wewe unakiwaza. Na kama anaweza akajua, pia anaweza akakijibu, si ndio? Ipo. Lakini nimekwambia kuna stages, kuna hatua na jambo na jambo. Sawa sawa. Yaani kuna nyingine lazima ukaze kabisa kama kupe kwenye ngozi ya ng'ombe, kwamba yani hapa sitoki, yani hapa sitoki mpaka damu, nimepata damu. Yani hapa sitoki. Ukienda kwenye Isaya 62 6 na 7, Isaya 62 ni mistari ambayo inawezekana tumezoea na takamani pia tupite hapa. Isaya 62 6 mpaka 7. Anasema Isaya 62 6 mpaka 7. Nimeweka walinzi juu ya kuta zako, e Yerusalemu, hawatanyamaza mchana wala usiku. Naona? Nimeweka walinzi juu ya kuta zako, maana yake ndio intercessor wale. Juu ya kuta zako, e Yerusalemu, hawatanyamaza mchana wala usiku. Anasema ninyi wenye kumkumbusha Bwana. Yaani ni kama huu ujumbe unakuja, unasimama upande wa Mungu, alafu ni kama jamaa anazunguka kukupa siri sasa. Yaani kwamba Mungu anasema nimeweka walinzi juu ya kuta za Yerusalemu. Yaani ni kama anajivunia kwa watu, ni kama anajivunia kwa miungu mingine. Pale hamtaweza kabisa, pale hamtachomoa, pale nimeweka vitu, pale nina majembe, pale nina watu, pale nakwambia nina watu, pale Galilaya, pale hamtaweza kugusa ile madhabahu. Nina vyuma pale. Ile ndoa, pale nina jembe langu moja pale, kuna mwanamke pale nimemweka, hauwezi kugusa. Alafu ghafla Mungu kama anatoka pale anakuja kukupenyezea story. Sasa usiniangushe, nimekuweka hapo. Nimeshakusifia kule. Sijui watu mnanielewa. Yaani kauli kiangalia ina pande zote mbili. Sema nimeshaweka walinzi juu ya kuta za Yerusalemu. Pale yani ni walinzi wa watchman, wanaangalia usiku na mchana, wako tu hapo wanaangalia. Nani anakatiza, nani anakatiza, nani anakatiza, nani anapita, nani anapita. Kumbe walinzi wenyewe wa Galilaya, Mungu wangu, ungewaangalia leo, Mungu awasaidie. Huku mna jina kubwa, huku Bwana anawasifia kabisa, huku Mungu anawasifia, afu anakuja anawazungukia. Sasa enyi wenye kumkumbusha Bwana, msiwe na kimya, usikae kimya, mbona mmekaa kimya? Wewe amka. Hapa anasema sasa, anasema enyi wenye kumkumbusha Bwana, msiwe na kimya. Anasema wala msimwache akae kimya. Kwa kumbe kuna muda Mungu anaweza kaa kimya. Anasema wala msimwache. Yaani kwamba we baba, we baba, sasa unajua kuna matoto ya hivyo. We mama, nimekwambia nitakupa na wewe. Baada ya muda tu, mama, mama, yeah, jamani. Sasa ili tu kuondoa hiyo adha upate usingizi, unaamka tu na maslahi yako, unaenda pale, chukua sasa. Afu narudi kulala zako pa. Lakini ndio umeshatoa hivyo. Yaani ndio umeshampa. Yaani ndio hivyo. Yaani japo tumemalizana kwa hasira lakini ndio tumemalizana hivyo hivyo. Si ndio? Kwa na hapa anasema wala msimwache akae kimya mpaka atakapoufanya imara. Maana yake mpaka utakapoona imekuwa utukufu ambao unahitajika, mpaka itakapoona yamepatikana matokeo yanayotakiwa yawepo, mpaka utakapoona jambo limebadilika, mpaka utakapoona. Usitutie moyo hapa wakati alijabadilika unasema linaona kabisa limekuwa, wakati alijawa. Yaani mpaka utakapoona limekuwa, na kama limekuwa utasikia kabisa rohoni huku ndani kwamba yes, sasa hili limekuwa, sasa hili limekuwa, sasa hili limefika mwisho, hili limekuwa. Utaona kabisa. Anasema enyi wenye kumkumbusha Bwana, msiwe na kimya mpaka utakapoona imefanyika imara. Nami natamani nikutie moyo tena jioni hii, usiache kuomba, usiache kumkumbusha Bwana, usiache kuliombea jambo hilo. Umeomba sana, inawezekana juu ya kazi. Kazi zipo na zipo pia na ipo pia kwa ajili yako. Nafasi zipo, kama ni kwa habari ya kusoma, kama ni kwa habari ya kwenda nje, kama ni kwa habari ya kuinuliwa kwenye huduma yako, kama ni kwa habari ya uchumi wako. Mungu anagusa maisha ya watu Bwana. Tumeona ambao hawakuwa na kitu leo wana kitu, lakini Lakini Bwana aliwatetea, Bwana aliwapatia. Nawe pia amini tu, usiwe na kimya, usiwe na kimya mpaka atakapoifanya imara. Shida yako unaishia njiani, shida yako unaishia njiani. Hey. Yaani unajua tunapima vitu, yaani unapimishia, yaani unataka tu leo leo na kesho one matokeo. Namna ambavyo unaona watumishi wa Mungu wengine wana majina makubwa, inawezekana hapa mjini, inawezekana kwa taifa letu, inawezekana huko nje, na wewe unasema yes, nataka hii kitu kabisa, na mimi nataka hii kitu. Yaani jamaa tu anapewa mpaka escort ya askari. Yaani jamaa tu anafika, kila kitu kinaenda hivi. Jamaa anafika, nataka na mimi niwe kama lile mwimbaji lile. Yule mwimbaji mkubwa kabisa. Yaani anapewa heshima zote, anapewa hivi, anapewa kila kitu, anafikishwa kwenye hoteli kubwa, na mimi nataka kabisa niwe. Alafu unaanza sasa. Yaani unataka tu ndani ya wiki moja tayari Buhongwa nzima ukipita kila mmoja anasema amina, amina mtumishi wa Mungu. Amina, amina mtumishi wa Mungu. Wanataka Mwanza yote. Yaani wiki moja tu, sawa umeomba, inawezekana umefunga. Wiki moja tu wanataka kila mmoja ajue na kila mmoja awe anakufanyia hivi. Naona hilo, naona hilo, naona. It's not easy like that. Kwa ni mchakato sasa. Keep consistency. Weka ile bidii isiyokuwa na ukomo. Na wengi mmefeli hapo kwenye consistency tu, mwendelezo, mnakatika, mnatoka. Yaani mpaka kuna muda shetani akikuangalia anasema, hivi ndio huyu jana alikuwa ananipa suruba huyu. Ndio huyu jana alikuwa ananikimbiza heka heka, ndio huyu. Ndio huyu mwaka jana alikuwa ananipeleka puta puta, ndio huyu. Na kweli kuna muda ukiwa mkali unakuwa mkali, yani moshi moshi kweli, anasema aka kamama ni kabaya, lakini kafuate baada ya mwezi unaokuja unajua kuna shida gani? Ndio huyo huyu. Yaani anarudi kabisa kule nyuma kabisa. Kwa kuna vitu huwa vinazaliwa kwa sababu ume maintain consistency. Yaani umeendelea katika jambo hilo, umedumu katika jambo hilo. Bora uende pole pole, lakini unajua unapokanyaga ni penyewe, unapokanyaga ni penyewe, una keep ile consistency. Yes. Watu wameacha vitu kwa sababu waliona haviko tena. Yaani ile picha aliyokuwa nayo mwanzoni, alafu alivyoingia naona kabisa. Yaani nakwambia shoga yangu, ukifungua tu kisaruni hapa Buhongwa, wewe utapiga hela, utapiga hela sana. Na hivi hapa mnachelewa mpaka kufunga. Yaani saluni utafunga saa 6, hizo zote ni hela. Na wateja wanaanza kumiminika saa 1 jioni mpaka saa 6, yaani hizo zote ni hela. Wewe mbona wafanyakazi hawaoni ndani? Kweli kabisa. Nakwambia kuna mama wengi sana wanasuka nywele hapo. Unaingia sasa kule ndani. Umefungua, umejikakamua, umeuza sijui, umeuza nguruwe, sijui umeuza nini, umeanzisha hicho kisaruni. Yaani day 1 tu, day 2. Na wewe unataka sasa ile picha ambayo ulikuwa unaiona ianze hapo hapo. Alafu unaona kama wanaweza kaja unasema ya hapa sasa ndo penyewe hapa. Ghafla anakuja anapotea. Tayari unakuta una switch hiyo biashara, unasema hamna, ile picha sijaiona. Mtu anahamisha tena. Amesikia duka la mazagazaga ndio linafanya vizuri hapa. Amefunga saloni, amefungua tena mazagazaga. Sasa mazagazaga hamna kitu. Mitumba, mitumba ndo yenyewe, mitumba. Mwaga mitumba hapa barabarani utapiga hela. Amefunga tena mazagazaga, amefungua mitumba. Imeingiza rosi. Hey. Baada ya hapo anza kuuza mchele. Yaani nakuta mtu mwaka mzima amehangaika hata na biashara 5, dokta, biashara 6 na hajapata kitu, na hata kile alichokuwa nacho kimepungua. Ukienda kuangalia hesabu zake zimesha. Kila unapohama maana yake unadondosha vitu, si ndio? Unadondosha vitu njiani, kwa vinadondoka. Kwa huyu utakuja kumkuta mwisho wa siku yani yuko hoi, kwa sababu hajaweza kudumu katika jambo moja. Hebu simama. Bwana Yesu asifiwe. Tumeanza leo kwa zamu hii ya kwanza. Ninatamani sana umwambie Bwana akupe neema, akupe neema. Kuna nguvu ya kusimama katika jambo moja. Liombee jambo moja. Dumu katika kuomba, dumu katika kuiomba.
Dumu tu katika kuliombea. Kuna matokeo yatakuja. Dumu tu katika kuliombea. Ndio ujumbe ambao Bwana amenipa. Focus yetu kubwa ni hii. Bwana akupe kukaa, kudumu katika kuomba, kudumu katika kuomba, udumu katika kuomba. Urafiki kuna muda utakwama, lakini vile usivyoacha kumsumbua, vile usivyoacha kumuomba, majibu yatatokea. Majibu yatatokea. Usiache kumsumbua. Usimfanye Mungu akatulia. We mkumbushe tu. Bwana, leo tena nakukumbusha. Mungu wangu, leo tena nakukumbusha. Ni kwa habari ya biashara yangu ile ile. Ni kwa habari ya afya yangu ile ile. Mungu, tena leo nakukumbusha. Ni kwa habari ya mke wangu yule yule. Mungu, tena leo nakukumbusha. Ni kwa habari ya mume wangu ni yule yule. Bwana, leo tena ninakukumbusha. E Bwana, ninakukumbusha kabla sijasinzia, ninakukumbusha tena tena na tena tena na tena. Mungu atakupa kwa vile usivyoacha kumwomba. Mungu atakupa kwa vile usivyoacha kumwomba. Tuinue mikono yetu. Nina haja nawe kila saa. Hawezi mwingine, hawezi mwingine kunifaa. Yesu, Yesu, nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi, nakujia. Nina haja nawe, nina haja nawe. Kaa nami Bwana, kaa nami na maonjo haya,
Na
maonjo haya hayaumi,
haya
haumi. Yesu,
Yesu, nakuhitaji vivyo kila saa,
vivyo Oh, niwezeshe Mwana, Mwokozi, nakujia,
Niwezeshe nakujia.
Jia
Jia.
Yesu,
Yesu, nakuhitaji
oh, vivyo robobosha kataya oh, ye Bwana, Bwana, niwezeshe tu Bwana,
vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi, nakujia.
nakujia, Jia Yesu,
Yesu,
mwambie tu Bwana niwezeshe,
nakuhitaji
hivyo
vivyo
kila Yesu, niwezeshe Bwana, niwezeshe tu Bwana, mwezeshe huyu mama tena, mwezeshe huyu baba tena, amekujia, amekujia.
saa. Nakujia.
Oh, inua tu mikono yako, mwambie Bwana niwezeshe. Fungua kinywa chako, mwambie Bwana niwezeshe. Umeshindwa kwa sababu hauna nguvu. Mwambie Bwana niwezeshe. Ni kweli, mara nyingi umeniambia lakini nimeishia njiani. Mara nyingi umeniambia lakini nimeacha. Yesu niwezeshe, nimekujia. Niwezeshe, nimekujia. Niwezeshe, nimekujia. Empower me Lord, empower me Lord, empower me Jesus, empower me Lord. Rebobobo shakataya mande ya masa. Uko mkono wa Bwana hapa kukuwezesha. Mwambie tu Bwana niwezeshe. Nimeomba sana juu ya watoto wangu, nimeomba sana juu ya uzao wangu, e Bwana Yesu ukumbuke. Tazama wa vijana wameharibika, tazama mabinti wameharibika. Yesu nimeomba lakini ni kama hujanisikia. Bwana, jioni ya leo umenikumbusha ya kwamba niendelee kuomba, niendelee kuomba, niendelee tu kuomba.
Niendelee tu kuomba. Yesu, iko nguvu yako jioni hii inaachiliwa hapa kwenye hii madhabahu. Iko nguvu yako jioni hii inaachiliwa kwenye hii madhabahu ya Galilaya hapa. Iko nguvu yako inamwagwa tena hapa, inamwagwa tena hapa, inamwagwa tena hapa. Rebobobobobosaka. Wako wapi akina mama waliokuwa wakiomba usiku wa manane? Leo wameacha, wale wameacha, waliona ni kama mambo hayazaliwi, waliona ni kama mambo hayawi. Yesu, wako wapi akina baba waliojitoa kwa ajili ya kazi yako? Wameona kama mambo hayapo, wameona kama mambo hayazaliwi. Yesu, umenileta hapa Baba, umenituma hapa, umenituma hapa kwa ujumbe huu, huu mwaka wa 2025, jambo jipya likazaliwe, jambo jipya likazaliwe. Rabababababababa rekebayadarabashaka rebebebesata rekendarabashaka rememandarabatayama. Omba, omba, omba. Rebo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  rebababashakata rebabababa yesandarabashakata. Bwana anasema anatafuta mtu miongoni mwao, anatafuta mtu atakayesimama mahali palipobomoka. Wewe, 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 Bwana amekutaka. Wewe Bwana amekutaka. Wewe Bwana amekutaka. Ni wewe, it's you. Ni wewe Bwana amekutaka. Ni wewe Bwana amekutaka. Mbona umeacha? Mbona umeacha? Ni wewe Bwana amekutaka. Ni wewe Bwana amekutaka. Wacha wengine wale chakula, lakini wewe katika hali ya kufunga. Wacha wengine wale chakula, wewe ufunge kwa ajili ya ajenda ambayo Bwana amekupa. Rebabatekapata rekamanda rabashakata rememende rebeshakata retekesata. Receive power on you. Receive power on you. Rimamandereke. Nguvu inakujilia juu yako. Nguvu inakujilia juu yako. Nguvu inakujilia juu yako. Receive power, receive power, receive power, receive power, receive power, receive power. Rabata. Tayari kuna watu wanapokea nguvu hapa. Receive power, receive power, receive power, receive power, receive power, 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 power of the Holy Ghost, power of the Holy Ghost, power, power, power. Rebebebebebe shakata. Rababababababa shakata. Reketaya manda rabashaka. Retekende rebekata. Rapapapapapa. Rantokos. Tena, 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 tena. Tena, tena. Uinuke tena, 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 tena. Tena, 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 tena. Tena, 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 tena. The power of the Holy Ghost. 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 Nguvu ya kusukuma, nguvu ya kusukuma, nguvu ya kusukuma mpaka kitu kizaliwe, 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 mpaka kitu kizaliwe. Rababa yakata, rababa yakata, rababa yakata, rababa yakata, rababa yakata, rabakayamande, rekete yamanda, rabashakataya, rabakataya, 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 randakasakata, Rebekatayama, rekesataya, rebekashuya, rimamande rebeshata, reketekesata, ramatayaba, rekesheketa. Touch, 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 touch kwenye mikono yako, touch kwenye mikono yako, touch kwenye mikono yako, touch, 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 touch. Tabababababa, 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 tabababababa. Pray, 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 pray. Ta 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 ta. Pray, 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 pray. Rebebebebebe, rababababa, rapatakata, repepetakata, rabashakata, ratakasata. Mikono yako inafunguka, mikono yako inafunguka, mikono yako inafunguka, mikono yako inafunguka. Touch, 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 touch.
Touch, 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 touch. Manderekeshakata, manderekesheketa, ramamandarapa. There is a power of the Holy Ghost here. There is a power of the Holy Ghost here. Rebebebe. Nguvu za Mungu zimetufunika hapa. Usiache, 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 usiache. Rememendereke. Huu ni mwaka mwingine, huu ni mwaka mwingine. It's a new season, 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 it's a new season. New move, new move. Rebekata yapa, repekata, remekanda rabasha, retekasata, reketayamanda, rekeshepeta, rebobotayanda, repekashata, repekata. Tutaomba huu mwaka, tutaomba huu mwaka kama vile hatujawahi kuomba tena. Tutaomba huu mwaka, tutaomba huu mwaka, tutaomba huu mwaka, tutaomba huu mwaka kwa ajili ya hii madhabahu, kwa ajili ya hii Galilaya. Tutaomba kwa ajili ya kuhani wetu baba yetu Lucas, tutaomba kwa ajili yake, tutaomba kwa ajili ya madhabahu, tutaomba kwa ajili ya ujenzi, mpaka mambo yafunguke, mpaka mambo yafunguke, mpaka mambo yafunguke. We shall pray, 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 we shall pray. And if you don't pray, Satan will mess for you, will mess on you, will mess you. Rebeya kataya, rebeya kataya, rebeya kataya, rebeya kataya, rabakataya, rebekatuya, rekesapata, rebekataya. Mvua ya baraka, mvua ya kuomba ikujirie, mvua ya kusukuma ikujirie, mvua ya kuomba ikujirie, mvua ya kusukuma ikujirie. Ndipo palipo na heshima yako, ndipo palipo na thamani yako. Rebeyaba, rebeyaba, rebeyabayaba, rebeyabayabayabayaba, rebeyabayabayaba, rebeyabayaba, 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 rebeyabayaba. Hatuna Mungu mwingine ila ni kwa Mungu huyu tu, ila ni kwa Mungu huyu tu wa kutusaidia, wa kutusaidia, wa kutusaidia. Power! Jesus, Jesus.
Ramashanda ramasata rabakora rapamanda ramasikiri makanda. Inua mikono yako kwa damu ya Yesu. Yes, inua hiyo mikono yako, inua hiyo mikono yako. Kuna nguvu ya Bwana inashuka kwenye hiyo mikono kama umeme, kama umeme, kama umeme, kama umeme. Yes, that anointing of praying, that anointing of praying, that anointing of the praying. Robo shanda rabasaka ropo kosata ramandara randa ramashata rabasaka rindiri masanda rabakora ropo korianda ramasata rindiri mashata rabasaka. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hiyo sio mikono ya kawaida, hiyo sio mikono ya kawaida, ni uwezo wa Kristo ulioko kwenye hiyo mikono, ni nguvu za Kristo zilizoko kwenye hiyo mikono. Receive that power, receive that anointing. Orapakosata orobo shata ramasaka ropo korianda ramasata rindiri mashata rabasaka ropo korianda ramasaka. Yesu anasema atabariki kazi za mikono yako. Oramashanda ramasaka ropo korianda ramasaka. Yesu anasema utaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Oh, ni mikono hiyo, ni mikono hiyo, ni mikono hiyo yenye anointing hiyo, yenye upako huo, yenye nguvu hizo. Rakamashata reke masata ropo korianda ramakora rata ramasaka. Hautagusa kitu kikaharibika, hautagusa kitu kikafa. Oropo kosata orobo shanda ramasaka orobo sata ramandara rindiri mashata ramasaka rindiri mama masaya ropo korianda ramasaka. Receive that anointing, receive that anointing, receive that anointing. Indaramashata ropo kosata randa ramasaka roko korianda ramasaka rondo romoshaka. Ni miale ya moto, ni miale ya moto. Hiyo mikono yako ni miale ya moto, ni miale ya moto, ni miale ya moto. Roko masata randa ramashata rikirianda ramasaka ropo korianda ramakora rindiri masata ramasaka ropo korianda ramasaka indiri mashata ramasaka randa ramasata ramakora rinda ramashanda ramakora.
Rama mamasaya ramakora indaramashanda ramasira ikaramashanta ramamamasaya indirimashata ramasaka. Hatutabaki kama tulivyokuwa. Indirimasanda ramasaya ikikikirianda ramasira. Hatutabaki kama tulivyokuwa. Tutang'ang'ana na Bwana, tutang'ang'ana na Bwana, tutang'ang'ana na Bwana, tutang'ang'ana na Bwana, tutang'ang'ana na Bwana. Randa ramasata ramakora anasema ndani yake sisi tunaishi, ndani yake sisi tunakwenda, ndani yake sisi tunakuwa na uhai wetu. Oromo shataramaka randa ramasaka rinda ramashata ramasaka ropo korianda ramasaka repa kosita kaya indi masaya ta inda rabasuta kuza ikikisanta ramakuza inda ramashata ramakora. Tutang'ang'ana na Bwana, tutang'ang'ana na Bwana, tutang'ang'ana na Bwana, tutang'ang'ana na Bwana, tutang'ang'ana na Bwana. Ramashata ramasaka. Iwe ni usiku tutang'ang'ana na Bwana, iwe ni mchana tutang'ang'ana na Bwana. Ora mashata ramasaka. Iwe ni jua tutang'ang'ana na Bwana, iwe ni mvua tutang'ang'ana na Bwana, iwe ni dhiki tutang'ang'ana na Bwana, iwe tumekula tumeshiba tutang'ang'ana na Bwana, tutang'ang'ana na Bwana, tutang'ang'ana na Bwana. Iwe tumevaa vizuri tutang'ang'ana na Bwana, tutang'ang'ana na Bwana. Iwe hatujavaa, hatuna cha kuvaa, lakini tutang'ang'ana na Bwana, tutang'ang'ana na Bwana, tutang'ang'ana na Bwana, tutang'ang'ana na Bwana, maana ndiyo chanzo cha uhai wetu. O masakataya indi mashana ramasaka, ndiye ana neno la mwisho, ndiye ana neno la mwisho, ndiye ana neno la mwisho. Rakamataka ramasira mashata ramasaka. Lord, we glorify you here. Lord, we glorify you here. Father, we glorify you.